Sasa kama ilivyo ada, leo ni Ijumaa ambapo Alasiri Special ya Ijumaa ya leo inaangazia swala la ushonaji, ambapo kila uzi unaoshonwa na kila sindano inayodungwa hubeba hadithi ya juhudi, maono na ustahimilivu. Sasa leo katika Alasiri Special, Mwajab Shafi yeye ameangazia safari ya uzi na sindano ya fundi cherehani ambaye alianza na kipande cha kitambaa na sasa amegeuza fani ya ushonaji kuwa chanzo cha ajira kwa vijana wengine. Mwajab Shafi anakuja na simulizi kamili ya Alasiri Special kwa siku hii ya leo.
Nilipomaliza elimu yangu ya diploma, nilipokosa ada ya kuendelea na shule, ilibidi nianze kujifunza ufundi.
Hii ni Alasiri Special ambapo kwa siku hii ya leo tumeangazia safari ya uzi na sindano. Katika safari hii ambayo imebeba maumivu, imebeba ujasiri, lakini pia imebeba ustadi wa mikono ya washonaji. Sasa tumefika katika moja ya ofisi ambayo inajihusisha na masuala ya ushonaji, lakini pia imeweza kutoa ajira kwa vijana. Katika ofisi hii tunakutana na Dennis Kweka ambaye yeye anasema ana zaidi ya miaka 7 katika fani hii ya ushonaji na ameweza kutoa ajira kwa vijana. Kwanza kabisa anatuelezea safari yake ya uzi na sindano tangu pale alipoanzia mpaka hapa.
Kwa majina naitwa Dennis Kweka, ni mkurugenzi wa Mlambauzi. Kwenye kazi hii nina uzoefu wa miaka isiyopungua 7. Miaka 4 ya kuajiriwa na miaka 3 ya kujiajiri peke yangu.
Safari yako ya ushonaji ilianzia wapi? Ulianza na kitu gani, lakini mpaka sasa hivi unadhani umefikia sehemu gani?
Safari yangu ya ushonaji ilianza mkoani Arusha. Nilipomaliza elimu yangu ya diploma, nilipokosa ada ya kuendelea na shule, ilibidi nianze kujifunza ufundi. Nilipoangalia ufundi, nikaona ufundi ni wa kushona ndo kwangu utanifaa zaidi. Na ndipo hapo nilipozaliwa jina Mlambauzi. Waliofanikiwa kwenda degree wakawa wananiambia, bwana, kula yako mpaka ulambe uzi ndo kula yako inapotokea. Kwa mimi nikachukua ile kulamba uzi nikafanya ikawa brand. Na tulipofika mpaka hapa tulipofikia ni tumefanikiwa kuajiri vijana kadhaa ambao hasa ni mafundi wanafika 7 mpaka sasa hivi. Ukichanganya na stafu wako wawili na mimi, kwa tumetoa ajira kwa karibia vijana karibia 10.
Ulikumbana na changamoto gani mwanzoni ambayo mpaka leo unadhani imekuwa ni fundisho kubwa sana kwako?
Changamoto zipo nyingi, na kila kwenye biashara yoyote tunazungumzia kwamba kila biashara lazima ina changamoto ili iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biashara ambayo tulikutana nayo mwanzo ni kwamba kwanza watu hawakuwa wakiamini kwenye kushona, walikuwa wanaamini kwenye vitu ambavyo vinatoka nje zaidi. Kwa hiyo ilikuwa unatumia nguvu kubwa kwenye kumshawishi mtu kwamba hivi vitu hata hapa kwetu tunaweza kufanya. Unaona? Na changamoto nyingine ikawa kwenye nguvu kazi watu. Sio watu wengi ambao walikuwa wana uwezo wa kufanya production ya hivyo vitu hapa Tanzania. Kingine kikawa ni kwamba hata mitaji ya kuweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine nayo pia ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Ni hatua gani ambayo kwa sasa hivi ukiiona unasema hapa nilipofika naweza kujivunia?
Nikiangalia miaka 3 nyuma, nikiangalia na sasa hivi nilipofikia, soko linazidi kutanuka. Kwa kweli namshukuru Mungu. Tunaamini elimu sawa, elimu tunaamini kwamba una uwezo wa kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini zaidi pia hata maandiko yameandikwa kwamba Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Kazi ya mikono ambayo tunaamini ni kile kitu ambacho unafanya production kuanzia zero mpaka una nanili. Tusiamini katika kuajiriwa serikalini, kuajiriwa labda kwenye nini. Tuamini pia na vile vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza kuvifanya majumbani, wapi, kutatua shida za watu ndogo ndogo, and then unaifanya kwenye mlengo wa kibiashara. Yaani unachukua shida ulionayo, watu wa jamii ilionayo, unachanganya na ile elimu uliyopata shuleni, unaifanya inakuwa kitu kimoja, unatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kundi gani ambalo unapata wateja wengi sana?
Kundi ambalo napata wateja wengi sana ni watu wa maofisini. Watu wa maofisini wengi tunapata sana hizo. Na kipindi kama hichi Mpaka mwezi wa 12. Wengi zaidi pia ni wa mashughuli, harusi, watu send off, vitu kama nani kama hizo tunapata wengi. Lakini wateja wetu wakuu zaidi ni watu wa maofisini ambao kwao suti ni culture, yani ni utamaduni wao kuvaa suti karibia kila siku.
Unadhani kuna kisa chochote ambacho unaweza ukatuelezea ambacho labda mteja labda alikuletea kuna nguo anahitaji, lakini wakati anapokuja kuichukua akakutana na matarajio ya tofauti na kile ambacho alikuwa anakitarajia?
Zipo, tunakutana na changamoto nyingi sana za wateja namna hiyo, tunakutana nazo. Kuna mteja anaweza akaja akakwambia, akaja akashona nguo ya shughuli kabisa, ya harusi kabisa, and then ikafika ile siku anakuja kuchukua, anakwambia bana, mimi nimeletewa nguo kutoka nje ya nchi. Sasa hii fanya namna yote, kama unanirudishia pesa au ufanye uiuze mpaka utakaponirudishia hiyo hela yangu. Malengo yangu ya mbeleni kwenye fani hii ni kutanua wigo zaidi na tuendelee kutoka nje zaidi ya nchi tofauti na sasa hivi, na zaidi pia tuweze kupatia ajira vijana wengi zaidi ambao walioko mitaani.
Baada ya kuangazia safari ya Dennis Kweka kwa miaka 7 tangu pale alipoanza safari yake ya uzi na sindano mpaka hapa alipofika. Na sasa tupate kusikia maoni na mitazamo ya watu ambao sasa wamekuwa wakipeleka nguo zao kwa mafundi. Ni changamoto gani hasa ambao wamekuwa wakiipitia na nini wanadhani mafundi wajirekebishe?
Naitwa Hamis Mohamed. Changamoto wamekuwa waongo sana. Yani unaweza ukampa fundi nguo yako ukamwambia bwana leo Jumapili, unampa asubuhi, anakwambia jioni ifuate, na wewe ile ile jioni unataka uvae uende kwenye sherehe, lakini mwisho wa siku ukaenda pale atakwambia bwana nilikuwa na mambo mengi, labda kesho. Kwa hiyo ashakuharibia budget, ashakuharibu kwenye harusi unakosa. Ushauri wangu mimi kama mimi, kikubwa ni uaminifu na ukweli. Unajua fundi unapomwambia mteja wako ukweli, mteja anabaki anajua. Kwa hiyo kikubwa ni uaminifu, ukweli tu, ujanja ujanja ufai.
Kwa majina naitwa Ashura aka Ashurei. Of course changamoto zipo nyingi, lakini kwa chache nilizozipata mimi kwa mafundi ndio hivyo, anakupanga uende ukafate nguo yako siku fulani, na siku ambayo unaenda basi atakutafutia sababu, anaweza kuambia hii bado haijaisha kitu fulani kitu fulani, au akaongezea kitu kingine, yani hii inatakiwa iwe na hivi na hivi ndio itapendeza. Na hata ukiviongeza hivyo vitu kwa kutoa pesa yako kuvinunua, siku nyingine unaenda tena anakupanga uje siku nyingine. Kwa hiyo of course wanakera sana. Au ule mshono uliompelekea akakushonea tofauti, wewe umemtumia picha unataka hivi, lakini ukaenda kupewa kitu chako tofauti na ile picha uliyomuonyesha. Wawe tu waaminifu, na pia kama kitu hakiwezi waseme hiki sikiwezi. Sio kitu ulichomtumia alafu unakuja unakikuta tofauti.
Oh, mi naitwa Kamba Wise. Ah, sometimes anakosea. Mimi nataka unipintie huku. Waona ikazigizaga. Wewe unaomba fundi pinda pinda pinda, yeye ikazigizaga. Ndio nini sasa hapo mwanangu? Manake wanazingua. Alafu changamoto za kwa fundi, kesho nina sherehe au kuna sehemu nimealikwa, nishonee nguo yangu. Unashangaa kesho yake unaenda uchukue uende huko kwenye sherehe yako, unakuta bado haijashonwa. Alafu fundi anakwambia nakushonea sasa hivi. Nakusha kule wapi babu toka jana.
Mi naitwa Peter. Changamoto zinakuwa ni nyingi kwa sababu unaweza ukapeleka nguo kwa fundi akatengeneza ndio, lakini ukaenda labda kujaribisha the way jinsi ulivyomwambia atengeneze, ukakuta labda ametengeneza tofauti, labda umemwambia labda aongeze, ukakuta labda ameongeza zaidi, labda apunguze, amepunguza zaidi. Hiyo ni mojawapo. Na kama nyingine kwa baadhi ya mafundi kuchelewesha kazi. Unaweza mkakuta labda mmekuwa mmewekeana appointment labda siku fulani. Mfano kama leo labda nakuja kuchukua leo nguo yangu, unafika leo anaweza kukwambia bado sijamalizia labda kitu fulani, anakucheleweshea. Ni kwa baadhi ya mafundi ya.
Kama mshono wa nguo unavyohitaji umakini na subira, ndivyo hivyo hivyo mafanikio yanavyohitaji umakini, nidhamu na subira. Hiyo ilikuwa ni Alasiri Special ambapo tumeangazia safari ya uzi na sindano. Mimi ni Mwajab Shafi, endelea kuifuatilia Alasiri Special.
Asante Mwajab Shafi kwa Alasiri Special ambayo leo imeangazia masuala ya ushonaji. Mafundi wanatuhumiwa sio waaminifu baadhi yao, lakini pia baadhi ya wateja nao wana changamoto zao. Kikubwa ni kuwekana sawa. Hivi punde tu nitakuja hapa kwa ajili ya kuwasilisha jicho la habari ili kujua kunani kwa siku hii ya leo.